Kwingineko, timu ya halmashauri inayosimamia bara kuu humu nchini KENHA ilishiriki kwa mara ya kwanza katika michezo ya baina ya mashirika ya mawasiliano humu nchini kwa kishindo baada ya kunyakua taji ya kijumla ya mashindano ya gofu ya KECOSO yaliyoandaliwa katika uwanja wa mchezo huo wa Machakos. Timu ya gofu ya shirika la utangazaji humu nchini KBC haikuachwa nyuma, kwani meneja wa kiufundi Job Karemi alishinda tuzo la mashimo 9 ya kwanza.
KENHA ambayo ilishiriki kwa mara ya kwanza kwenye michezo hiyo ilitawala mashindano hayo huku Ezekiel Odede akitoa taji la jumla baada ya kuzoa alama 43.
At CA, we are proud to be associated with all the member institutions.
Lazarus Kemei alishinda kitengo cha wanaume kwa alama 39 akifuatiwa na Cleo Makau. Meneja wa kiufundi wa KBC Job Karimi naye alitoa ushindani mkali baada ya kushinda taji ya mashimo 9 ya kwanza kwa alama 22.
We want to acknowledge that we have been approached as a ministry by KECOSO to try and support your fundraising activities. Our sector is very vibrant with all the telcos, the ICT companies. We will hold your hand in making sure that KECOSO continues to be sustainably managed and that.
Katika kitengo cha wanawake, Teresia Njoki alishinda kwa alama 42 huku Felistas Wanyoike akimaliza wa pili kwa alama 36. Halmashauri ya mawasiliano humo nchini CA ilimaliza ya pili kwa jumla ikifuatiwa na halmashauri inayosimamia viwanja vya ndege humo nchini KAA.
We really look forward to hosting you. It has begun already. From the 22nd, I'm sure you'll be here, a huge team. Karibuni sana, and Machakos is ready to host you.
Michezo yenyewe ya KECOSO inaanza rasmi tarehe 22 mwezi huu mjini Machakos.